Nyoka. Miaka mingi iliyopita, ndani ya msitu wa Gaza, aliishi malkia wa nyoka aliyejulikana kwa jina la Rukaiya. Malkia wa ajabu, mrembo wa kipekee, mwenye nywele ndefu zinazoangaza kama mwanga wa mbalamwezi na macho mazuri yenye rangi ya samawati yenye nguvu ya kuona siri za mioyo. Katikati ya paji lake la uso palikuwa na kipande cha dhahabu kilichong'ara, kikitoa mwanga mkali katika usiku mkubwa. Wanyama wote wa msitu walimtii, wakimheshimu, wakijua kuwa huyu mwanamke si wa kawaida. Hekima na nguvu zake ziliweka hofu na heshima katika mioyo ya viumbe wote. Siku moja, mwanaume aliyeitwa Ratib alimwona Rukaiya akiendelea na ibada yake msituni akiwa amezungukwa na nyoka wengi wengi. Mwanga wa dhahabu kwenye paji lake ulinogesha macho ya Ratib na moyo wake ulijaa tamaa isiyo na kifani. Alijua huyu ana nguvu kubwa sana, na hii dhahabu inayowaka katika paji lake la uso ni ya kuiba kabisa, lakini lazima atumie njia ya mapenzi. Rukaiya akiwa na moyo safi na kuamini kuwa Ratibu ni mwanaume wa ajabu, alimkubali. Aliishi naye, akampenda bila kujua kuwa Ratib alikuwa na mpango wa kuiba dhahabu ya kifalme. Mwaka baada ya mwaka, upendo wao ulionekana dhahiri, lakini hatari ilikuwa kimya kimya. Mara kadhaa Rukaiya alitokewa na ndoto za kutisha, ndoto zikimwonyesha hatari ilikuja kutoka kwa Ratib, lakini moyo wake ulijaa imani na upendo wa kweli. Alikosa kuelewa ishara za hatari zilizojificha. Siku moja Rukaiya alikuwa mjamzito. Siku ya kujifungua ikafika na mwezi uliangaza kwa nguvu zote usiku wote. Maumivu ya kujifungua yalikuwa makali sana, lakini mwili wake ulitawala. Ratib na wenzake walitumia fursa ya udhaifu wake kuiba dhahabu, lakini Rukaiya alikuwa tayari. Alitoa dhahabu kwa uangalifu. Walipofanya hivyo, nguvu zake za nyoka zilipotea mara moja. Rukaiya alijifungua kwa tabu sana. Mvua kubwa ilinyesha yenye radi za kutisha. Binti Remisa alizaliwa usiku huo. Mara tu alipoona hatari kutoka kwa mpenzi wake Ratib, alichukua uamuzi wa hatari pia. Alimtupa Remisa kwenye maporomoko ya maji, akimlinda kutoka kwenye hatari ya kifo kwa babake. Remisa aliokolewa na kijana Kondo, akalelewa mbali na historia ya kifalme, lakini Rukaiya aliuawa na watu wa Ratib. Ratib alibakia na utajiri mkubwa sana, akidhani kuwa hatimaye amefanikisha mpango wake wa tamaa. Miaka kadhaa baadaye, Remisa aliishi kama binti wa ajabu bila kujua historia yake ya kweli. Alikaa kwenye maji ya msitu akifanya ibada ya kinyoka. Mwanga wa dhahabu kwenye paji lake la uso ulionekana waziwazi ukiangaza usiku mzima. Ndipo Dylan, mtoto wa pili wa Ratibu, alimuona Remisa. Alishangaa sana, kisha akaenda kumpa habari baba yake. Aliposikia alishangaa mno. Hisia za tamaa, hofu na mshangao zikajawa moyoni mwake. Historia ya kifalme, dhahabu ya nguvu ya nyoka sasa ziliungana na kuwa hatari mpya. Remisa hajui bado wala hajui chochote. Historia ya kifalme na dhahabu ya kifalme zimeanza kumfanyia mgongano. Hatari kutoka kwa baba yake mzazi na familia yake, kisasi cha kale na historia ya nyoka ya kweli sasa zinaanza kuunda changamoto mpya. Na hivyo Princess wa nyoka Remisa alianza safari yake ya kweli yenye hatari kubwa sana. Hivyo basi anaelekea kulipiza kisasi cha mama yake Malkia Rukaiya. Huku Ratib na mtoto wake Dylan wakijipanga kwenda msituni kumwangalia huyo binti Remisa bila kujua kwamba miaka 25 iliyopita aliwahi kumuua mama yake ambaye alikuwa Malkia Rukaiya. Naomba usikose episode inayofuata. Msimuliaji wako ni mimi Rehema Matamo. Usiniseme nakupenda, nakupenda sana. Like, comment and subscribe please. Bye.